Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru fursa Mungu anatupatia ya tuko na topic tunaongelea wiki mzima, mchango wa maombi katika maisha ya mtu. Na tulianza karibia wiki mbili, wale ambao wanatufuata kwa mitandao tayari huko ndiko tulianza, na tuliendelea pia wiki hii na tuko ndani ya kitabu ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 4 hadi 5, na baada ya hapo utaruka yani hiyo Matendo ya Mitume utaruka tena hapo kwa mstari wa 19.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, wala nalo kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Na utaruka hapo kwa mstari wa 14 hadi 16.
16.
14, 16, hapo hapo 10 hapo chini.
Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu.
Na neno tuko naongelea inasema mchango wa maombi katika maisha. Mchango wa maombi katika maisha yako. Na unajua kabla tujaingia kabisa ndani ya, kuna watu fulani ambao wana makazi, wana mabusiness zao, wana makazi fulani ambao wanazifanya na wangetamani iendelee mbele. Wanasema kazi haiendi vizuri, kazi haisongi, na ningetamani kazi iendelee mbele, na wanagusa uchawi, wanafanya ushirikina ili kwamba wafanyikiwe zaidi. Kuna baadhi ya watu hao ambao wanatamani kuvuma, kumiliki vitu kupitia uchawi ama ushirikina. Lakini ifahamike ya kwamba kuna utofauti kati ya uchawi na maombi ambayo sisi tunaifanya kama Wakristo. Unajua shetani angekupatia kitu chochote ambacho kitakufurahisha. Shetani akikupatia kitu chochote ambacho kinaweza unaweza kuwa ulikihitaji ama ukitafuta siku nyingi, akikupea, ujue ya kwamba kuna kile kingine ambacho amekunyang'anya na wewe hujui. Shetani akikupea kitu ambacho ulikihitaji siku nyingi, akikufanyia kitu ambacho ulikitafuta miaka mingi, ujue ya kwamba kuna kile ambacho amekiharibu nacho ni kizito ama cha thamani zaidi ya kile ambacho alikupatia. Lakini vitu ambavyo tunavipata katika maombi, ujue ya kwamba ni vitu ambavyo vina thamani, na sio tu thamani, vinadumu, na ni vitu ambavyo vinamfanya mtu anafurahi na anaishi heri. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ni mibaraka za Mungu ndizo zinatajirisha na hazina huzuni yoyote. Kwa hiyo ujue ya kwamba vitu ambavyo unamuomba Mungu usiku kama mchana, ujue kwamba ukivipokea ni vitu ambavyo vitakuwa msaada kwa maisha yako, kwa familia yako na kwa watu wengine wote, sababu ni vitu ambavyo vinabarikiwa, vinatoka katika mikono ya Mungu. Haleluya. Asema maandiko kunatuambia kwamba ni habari ya Herod, mfalme Herod ambaye alimfunga, alimchukua Petro akamtia jela, na mbele ya hapo alimchukua Yakobo akamuua. Alikuwa akitafuta watu ambao walikuwa wakiongea jina la Yesu, alikuwa akitafuta watu ambao walimpenda Yesu. Akamtafuta pia Petro akamshika, akamweka jela kwa malengo amtoe, ampeleke mbele za watu ili kwamba amhukumu. Na alipomweka jela, maandiko yanashuhudia kwamba kanisa likaenda likaingia katika maombi likamuombea. Na hapo ndipo tutaanza. Aseme Kanisa likamwombea Petro ili kwamba afunguliwe. Petro alikuwa anafungwa na mfalme. Ni kama vile mtu uko na shida yoyote, uko na kesi na unashtakiwa na rais wa nchi. Imagine. Petro alishtakiwa na rais, naye ndio akampeleka jela. Nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza mfungua mtu ambaye anafungwa kwa amri, kwa mot d'ordre ya rais, hata kama ungelikuwa na haki kiasi gani. Huyu Petro akabakia jela. Na kawaida tunajua ilikuwa ni kesi, walipaswa tafuta waloya ama wametre avocat wende wamtetee, lakini hawakuifanya. Wangefanya basi, wangeenda basi muone hata mfalme, hawakuifanya. Kwa namna nyingine basi wangeenda basi hata kwa prison, wangeenda basi kwa jela ili kwamba wende wamuongelee Petro ama wamtizame, hawakuifanya. Unajua Herode alikuwa mfalme wa taifa la Israeli, alikuwa mfalme wa nchi wa mahali fulani hivi, hakuwa mfalme wa dunia yote. Lakini hao waligundua ya kwamba huyu Petro anafungwa na mfalme, kwa hiyo sisi tufanye nini? Acha basi tumshitaki pia mfalme mbele ya mfalme wa wafalme ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Aseme wakaingia katika maombi, wakaomba Mungu, wakalilia Mungu. Kwa hiyo Herode alikuwa na nguvu, hatukatai. Herode alikuwa na uwezo, hatukatai. Lakini hawa walielewa ya kwamba leo nguvu ya Herode, uwezo wa Herode ulikuwa na mipaka. Na ndio maana walienda kwa maombi. Kwa hiyo walienda kwa maombi kwa sababu walijua ya kwamba jina la Yesu lina nguvu zaidi ya majina zote. Nataka kuongea na mtu ambaye anapitia vitu vizito ya kwamba wale maherode ambao wanakutisha, wale maherode ambao wanakufunga, wale maherode ambao wanakutia uoga, uamini ya kwamba Yesu ambaye uliyempokea ana nguvu zaidi ya vitu ambavyo vinakuogopesha. Yesu ambaye wewe unakuja kumtafuta hapa, Yesu ambaye niko nakutangazia rafiki yangu kwa mitandao, Yesu ambaye niko na mhubiri, Yesu ambaye niko namuongelea, ana uwezo zaidi ya vitu ambavyo vinatisha maisha yako. Kwa hiyo vitu ambavyo wewe unaweza ukashindwa kama mtu, vitu ambavyo unaweza ukashindwa, inawezekana Herode anakuwa na nguvu zaidi yako, lakini uamini ya kwamba Yesu unayemwamini ana uwezo wa kumpindua Herode, sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Acha Mungu apindue vitu ambavyo vinakufanya uwe kwa chini. Acha Yesu apigane na vitu ambavyo vinapigana na maisha yako, ingawaje madhaifu yako. Uamini ya kwamba ule Yesu ambaye unaamini anaweza akaingilia kati na akakupea ushindi ambao kupigana. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema vita si vyetu, vita si vyako, bali ni vya Bwana. Nakuja kusema ya kwamba vita sio yako, vita ni ya Bwana. Niko naongea na mtu ambaye yuko kwa kiti, sijui kama inamhusu, lakini kama inamhusu niko namwambia yule mtu ya kwamba vita sio yako wewe, vita ni ya Bwana. Vita si yako, vita ni ya Yesu, sababu hauna uwezo wa kupigana na Herode, lakini Yesu anaweza kumshinda kwa dakika moja. Jina la Bwana libarikiwe. Herode alimfunga Petro. Unajua kuna watu wanafungwa bila sababu. Kuna watu wako kwa jela bila sababu. Kuna mtu unaona tu ni maskini hivi, si kwamba hana mahesabu ya kutafuta pesa, si kwamba hakusoma. Kuna mtu unaona tu anateseka maisha moyo hivi, si kwamba tu ile ndio alipashwa aishi. Hamna. Kuna watu wengine wanavamiwa tu. Kuna watu wengine walionewa na asili yao tu. Kuna watu wengine walionewa tu sijui na nini. Kuna watu wengine wanapitia tu vitu ambavyo si kwamba vile ndio wanapashwa waishi milele, hapana. Lakini nilitaka kukwambia ya kwamba vile vitu ambavyo unaviishi, vile vitu ambavyo dunia inakuimpose, Mungu iko naona na iko na uwezo wa kutuma mjumbe ili kwamba akuokoe katika hilo jambo. Na tulikuwa naongea, ilikuwa Tuesday, tukasema ya kwamba tulikuwa tunaangalia pointi ambazo maombi inachangia katika maisha ya mtu. Na tukasema ya kwamba pointi ya kwanza ambayo Maombi inachangia katika maisha ya mtu. Maombi inafika mahali ambako mtu hawezi akafika. Na ndio ukishuka hapo kwa mstari wa 7 utagundua ya kwamba Mungu alituma mjumbe, malaika, kumtoa Petro. Sasa ukisoma katika kitabu ya Isaya sura 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi ili kwamba usiokoe, sikio si nzito ili kwamba isisikie. Maandiko ikisema ya kwamba haleluya, haleluya, maandiko ikisema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi ili kwamba usiokoe. Kwa namna nyingine ni kusema ya kwamba mikono mingine inaweza kuwa iko mfupi. Maandiko ikisema ya kwamba sikio yake si nzito ili kwamba isisikie, yani ni kusema kuko masikio yengine. Yani kwanza maandiko Mungu anarekonetre, anakubali ya kwamba masikio ziko, mikono iko, lakini ile yote iko na mipaka. Ile yote kuna mahali haiwezi ikafika. Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo ungetumia mbinu kama mtu, ungetumia elimu kama mtu, ungetumia sijui makonesanso uko nazo, ungetumia mahusiano uko nazo, ungetumia jina ya familia yako, hauwezi ukavitatua. Lakini ukialika jina la Yesu, inafika mahali ambako wewe unaweza ukashindwa ukafika. Naongea na mtu ya kwamba mahali ambako unaweza shindwa fika, uamini ya kwamba jina la Yesu lina uwezo sio tu wa kufika, wa kugusa, wa kumiliki, kuchukua na kukufikishia mikono yako. Naongea na mtu ambaye amepoteza vitu, naongea na mtu ambaye anakosa vitu. Acha Yesu akugusie mahali ambako wewe unashindwa kugusa. Acha Yesu asikie vitu ambavyo watu walishindwa kukusikia. Yesu avisikie na avifanye katika maisha yako. Haleluya. Mkono iko ya mfupi, yaani ni kusema na uchawi nao pia uko wa mfupi. Kile ambacho wanakiandaa kifanyike kwako. Mimi najua ile uko unaishi sehemu ya ile ambayo shetani anataka kwa muda, na Mungu ndiye aliruhusu, sababu mkono wake hauna uwezo wa kufika katika kugusa nafsi yako. Hakuna mkono ambao unaweza ukagusa nafsi yako. Kwa hiyo mengine ambayo unapitia ni machache ama ni madogo ambayo Mungu aliruhusu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuondoa mkono ambao ni mfupi unaharibu maisha yako. Aseme Mungu alituma malaika ili kwamba amuokoe. Na tukagundua kitu cha pili ni kwamba mchango ya pili ya maombi katika maisha ya mtu, tulisema ya kwamba maombi inafungua njia mahali ambako hakuna njia, na hatutachambua sana hapa. Na ni kweli tukasoma katika kitabu ya Kutoka sura 14 mstari wa 21 hadi 20, wa 20, 21 hadi 22, unashuka hadi hapo chini, utaelewa ya kwamba ilikuwa ni Israeli ambayo ilikuwa mbele ya bahari na Mungu aliivukisha kwa namna ya kimungu. Vizuizi vilikuwa, bahari ilikuwa, Farao na jeshi ilikuwa, milima zilikuwa, lakini pamoja na yote neema ya Mungu ilikuwa pamoja na wao. Pamoja na yote ahadi ya kwenda nchi ya ahadi yao, nchi yao ambayo Mungu aliwapea ilikuwa pamoja na yote. Fimbo ya kufungua njia ilikuwa pamoja na wao. Wao hawakujua, wao walitoka kama vile watu ambao wanakimbizwa, walitoka kama vile watu ambao wako katika shida, lakini pamoja na yote shida iliwatangulia, shida ilienda mbele yao, lakini zaidi ya yote kitu kikubwa kilikuwa nao, wokovu, nguvu za kuvuka bahari. Kwa hiyo nataka ongea na mtu ambaye anapitia vitu vizito vizito. Ni kwamba vitu ambavyo unapitia, shida ambayo unapitia, kweli inakutesa, kweli inakusumbua, lakini uamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Ndani ya shida yako pia mko ushindi wako. Sasa tutaangalia pointi ya tatu, na ni muhimu sana, kuhusu mchango wa maombi katika maisha ya mtu. Maombi inatengeneza surprise katika maisha ya mtu. Na hili ndilo verse ya pili ambayo tulilisoma hapa, Hapo kwa mstari wa 14 hadi 16. Maandiko yanasema ya kwamba hapo Petro ameshatoka. Ameshatoka kwa namna ya kimungu, ameshapita, ameshaondoka, anaendelea. Anaendelea sasa. Na anafika nyumbani mahali ambako walikuwa wakikusanyika Wakristo wakiomba, familia yake ya kiroho ilikuwa ikiomba. Anapita, anagonga mlango. Anagonga mlango. Wanapita, wanamsikia kichakazi Roda anakuja, anamwangalia, ni Petro. Anaenda analalamika. Anawaambia wenzio, ni Petro huyu. Wanakataa, wanamwambia huku mwenda bazimu, unachanganyikiwa. Sasa ndio. Akasema hapana, sio Petro yule. Inawezekana ni malaika wake. Wakaanza fanya ubishi. Unajua, na walipotoka, Petro alipoendelea, wakafungua mlango, wakakagundua kwamba ni Petro. Sikia vizuri. Wao ndio walifanya maombi ili kwamba Petro afunguliwe. Unajua kuna tofauti kati ya wewe kukua surprise, wewe kukua surprise na mwingine kukua surprise. Nataka kuongea hivi vitu. Mzazi anaweza kaambia watoto, muniombee nipate pesa niwanunulie gari, na akijua ya kwamba iko na pesa ya kununua. Ni ya kwanza. Mzazi anaweza waambia watoto, muniombee nipate pesa ya kununua gari, na huku hana pesa kabisa na ategemei kupata pesa. Ni vitu mbili tofauti. Sikia vizuri. Sasa hawa watu waliomba, walimwombea Petro, lakini hawakuwa na assurance, hawakuwa na uaminifu ya kwamba Petro atatoka. Lakini wao walifanya tendo la imani, walifanya jukumu lao kama kanisa, walifanya jukumu kama wahitaji, wakamwomba Mungu amtoe Petro. Kumbe maombi walioifanya wao hawakuamini ya kwamba Petro atatokea, lakini kwa sababu walitimiza tu maandiko na Mungu alituma mjumbe kwenda kwa jela kumtoa Petro. Sikia, mara nyingine Mungu afanyaki vitu sababu tu unavimerite. Mungu akupatia vitu sababu unamerite. Mara nyingine si kwamba tu ulikesha sana, uliomba kwa imani sana, ndio inakusababisha wewe unajibiwa. Mengine Mungu anaifanya kwa sababu ulifanya tu hatua ya imani. Asijui kama mtu anaelewa hii. Usifikiri kama utajibiwa hapa wewe ndio ulikuwa mtu wa imani kushinda watu wote. Hapana, kuna watu wana imani ya ajabu. Inawezekana hawajapata matunda kulingana na kisi wewe umeshaiona, lakini wao hata kama waliomba na hawakuamini, surprise ilianza na wao kabla haijaanza na wengine. Nataka kukwambia ya kwamba Mungu atafanya surprise kwa maisha yako. Kwanza wewe utakuwa surprise kwa vitu ambavyo atavifanya kwa maisha yako. Watu wa pembeni watakuwa surprise na wewe ndio ulianza kuishi surprise. Kwa sababu gani? Wewe uliomba Mungu, na maandiko yanasema ya kwamba lolote mtaliomba kwa jina la ni lazima litafanyika. Hao watu walikuwa surprise. Hata kama waliomba walikuwa surprise. Walifanya maombi kweli, lakini walikuwa surprise. Kuna watu hapa wanafanya maombi siku miaka na wameshasahau hata. Kwa mwingine kuko hitaji alishasahau hata kama aliombeaka mu 2020. Kwa mwingine anasahau kama aliombaka mu 2019. Kwa maana anasahau kama aliombaka mu 2019. Kwa maana anasahau kama aliombaka mwaka gani. Nataka nikuhakikishie ya kwamba ile mahitaji ambayo uliombea na ikakwama, ile mahitaji ambayo uliombea na haukuona inajibiliwa, usifikiri ya kwamba Mungu anaisahabu. Hapana, kuna surprise moja itatokea kwa maisha yako, sijui ni gani, lakini moyo wako unajua uliombeaka nini. Na kuhakikishia kwamba kuna surprise ambayo itafanyika kwa maisha yako, sababu ulifanya hatua ya maombi, na kila aombaye ni lazima apewe. Hata Mungu akupatie majibu ya vitu ambavyo uliombea miaka iliyopita na siku zilizopita, maombi yote ambayo uliyoifanya, hata Mungu ashushe majibu ya mahitaji. Wao waliomba, lakini pia wakasahau kama alipasha toka. Maombi ni kitu pekee inaweza kukufanyia surprise ya ajabu. Surprise ya ajabu. Tutakuwa Na wewe tuko na wewe tunakujua ni dada fulani tu huyu. Tulianza tu mwaka kutu dada single tu wa kawaida kawaida. Tulianza tu na wewe tu mama moja hivi mjakazi tu wa kawaida kawaida tu. Tunakuzoea. Tunaweza kia shangala hapa mwezi tu wa tatu kisiko naisha. Tunaweza kia tushangala tu mwezi wa 4 kisiko naisha hapa. Mungu anafanya tu kitu cha ajabu kenye kitatushangaza si wote. Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaweza. Mungu hana mipaka. Na mchango wa 4 ni kwamba Mungu anahukumu watesi. Maombi inachangia kuhukumu watesi wetu. Hawa watu ukisoma kwa mstari wa 19 hapo hapo ambako tuko, utaelewa ya kwamba Petro ameshaokolewa. Herode sasa anakuja anataka kuja execute Petro. Kia tafutisha Petro hayupo. Akauliza wale wazamu, wakakosa ya kumwambia. Petro yuko wapi? Wakakosa ya kumwambia. Unajua kilitokea ni nini? Herode akatoa amri. Hivi gisi Petro anapona, kwa hiyo nyinyi muuawe kwa nafasi ya Petro. Asikie kitu vizuri. Kumbe nyinyi muuawe kwa nafasi ya Petro. Ni maandiko. Yaani inawezekana watu ambao walikutakia mabaya, ile ile mabaya walikutakia ndio itakuwa reality kwa maisha yako. Inawezekana mtu ambaye alikuloga, alikufunga sijui usiolewe. Najua ile mikoshi hata kama ashaolewa, nafikiri inaweza ikakutata ma generation watoto yake mpaka 4th generation. Naamini ya kwamba watu ambao walikufunga usipate, usiendelee kihuduma, usiendelee kimaisha. Kwa hiyo ile shimo ambayo walikuchimbia wao tena watakuja dumbukia wenyewe. Kwa sababu gani? Walikugusa na hauna hatia. Haleluya. Haleluya. Waliomfunga Petro, waliomzunguka Petro, Petro mwenyewe hakuiba wa watu, hakuuana wa watu, hakufanya chochote. Wale wale ambao walimhukumu, wale wale ambao walimchunga usiku kama vile mchana, wale wale tena wakaja kuuawa na Petro akabakia kuwa huru. Kuna mtu ambaye ataangamia kwa ajili ya kugusa maisha yako. Kuna mtu ataangamia sababu anagusa maisha yako. Kuna mtu atachoma moto sababu anagusa maisha yako. Kuna mtu atakufa masikini sababu alisumbua maisha yako. Alisumbua maisha yako. Yesu hatanyamaza kimya. Haleluya. Na ndio maana ukisoma hata katika kitabu ya Esther sura 7 mstari wa 9 hadi 10, anasema kulikuwa mtu Naamani ambaye alisimama kwa ajili ya kutesa Waebrania wana wa Israeli. Akasimama kuwatesa, akatoa amri ya kwamba atawaua wote, na akatengeneza mti ili kwamba amtundike Mordekai. Lakini ingawaje uwezo alikuwa nao, ingawaje mamlaka alikuwa nayo, alitamani kuitumia vibaya kwa ajili ya kuangamiza. Kuna mtu ambaye iko tayari kukuangamiza tu kwa ajili ya uwezo yuko nao. Kuna mtu ambaye anaweza akakutesa tu juu yuko na uwezo wa kipesa. Kuna mtu anataka tu akutese sababu tu anajulikana na wakuu wa nchi ama wakuu wa serikali. Kuna mtu ambaye anatumia tu mamlaka ambayo iko nayo, anatumia vibaya ili kwamba akuangamize. Kuna mtu anataka anyang'anye hata mwingine, sijui udongo, sijui parcel. Wale watu ambao wako wanatamani kunyang'anya watu vitu vyao kwa sababu ya nafasi wako nao, waamini ya kwamba bado pia kuna mtetezi wa wanyonge. Mtu anaweza kuwa hana nguvu ya kujitetea. Mtu anaweza kuwa hana nguvu ya kujisemea. Mtu hana nguvu ya kufanya madose yake, lakini muamini kuko Mungu mwenyewe anaongea bila kelele. Kama nyinyi ambao mnanisikia kote mko, si kuna mtu unatamani kumnyang'anya vitu yake sababu wewe ni mtu wa serikali. Unatamani kumnyang'anya kwa sababu wewe ni mtu sijui kama wa jeshi wala wa nini. Uamini ya kwamba kile kitu unaweza kukinyang'anya leo, lakini kesho yako ama ya watoto yako itanyang'anywa siku zote, na huko unatesa wale ambao wanakuja sababu unanyanyasa wanyonge. Sasa Mordekai akasimama aangamize Israeli, aangamize, atundike Mordekai. Na maandiko yanasema ya kwamba mti ambao aliutengeneza Ili kwamba atundike Mardoché, atundike Mordekai, ile ile muti yenye aliichonga, ile ile muti yenye aliitengeneza, ile ile kaburi yenye watu wako na kuchimbia, ile ile kipimo alipimia Mordekai, ile ile muti ndiko muti ambayo alikuja kutundikwa, hata kama alikuwa jemadari. Niko naongea na mtu ambaye anapitia mazito, anahukumiwa na watu, vile vile vipimo, zile zile mashimo zimechimbiwa juu yako, hizo hizo shimo ndivyo wataangukia ndani, wataangukia ndani, watatesekea ndani, wataangamia ndani, sababu walikugusa na wewe haukuko enguswable. Uamini ya kwamba maombi ambayo uko nafanya inafanya vitu viko double double. Unasikia naombea hapa tu uponyaji. Mungu anakupatia uponyaji, anakupatia na kazi. Ndio Mungu ule. Shetani hawezi muomba kimoja na kuongezea pili ya bonus. Haikuwaki. Shetani hapanaki bonus. Bonus yake ni kuangamiza kile ambacho kilikuwa kizima. Nataka ongea na mtu jioni hii. Kwa mwisho nikumwambia ya kwamba maombi ambayo unafanya ina mchango mkubwa kwa maisha yako. Watu wanadharau sana maombi tunazifanyanga sijui kwa nyumba. Kwa mwingine mtu kutoka hapo naomba, amini kama kubi ashatengeneza pa ulimwengu wa kiroho. Na njoo ile inasababisha mtu yuko nakuya tu hapa. Unaona mtu yuko tu baridi baridi, ajielewi. Sababu yeye hajui kwamba kuna vitu anatengeneza katika ulimwengu wa kiroho. Maombi ambayo tunafanya hapa ina uwezo wa kufanya utoke hapa na utoke na neema ya kuwa premier dame. Maombi ambayo unafanya hapa ina uwezo wa kukutengenezea kitu na utoke hapa uko premier minister wa kesho. Ndio maombi ambayo unafanya hapa, uamini ya kwamba ina uwezo ya kukutengenezea vitu ili kwamba ukitoka tu hapa unaweza ukapigiwa simu. Unapigiwa simu na unajiandaa wiki moja unaenda kwa Ulaya. Maombi ambayo uko unafanya ina uwezo wa kumponyesha mtu uko unaombea, ina uwezo ya kukupatia ndoa. Usifikiri ya kwamba ukiwa ndani ya presence ya Mungu unapoteza wakati. Hapana, ndani ya presence ya Mungu sio kupoteza wakati. Le contraire ni kutengeneza na kuganye vitu ambavyo hatukubimerite. Na hapo ndiko nimetaka nimaishie kuambia watu ya kwamba watu wa change mind yao. Watu wanakia kupriere, anajikomporte. Mbona sasa huyu anakuwa distrait? Acha niongee tu Kiswahili hiki mbaya. Huyu kichwa chake balichezaka wala nini? Ajielewi muibada. Iko tu sasa nyumbani. Ifasi unakia pokea vitu vyenyewe unakosa, familia yako ilikosa, unakia vitafuta hapa. Kisha hapa unashindwa jielewa hapa. Kwa hiyo ndani ya presence ya Mungu ndio mko utajiri wetu. Ndio mko kila kitu ambacho tunahitaji. Kuna watu ambao hii maombi tuko nafanya, hii maombi tuko na kiamlilia Mungu hapa, iliwafanya kesho wakawa na majina ya ajabu. Kwa hiyo usidharau maombi uko nafanya, usidharau muda wako ambao uko mbele za watu, uko mbele za Mungu. Usidharau wakati ambao unampatia Mungu katika maombi. Uamini wa kwamba ile wakati iko na kutengenezea vitu ambavyo vitatengeneza maisha yako, vitaheshimisha maisha yako, vitakupatia thamani katika maisha. Kwa jina la Yesu, amen.